Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo nilikuwa nipo katika bustani ile ya mapenzi ambako nilikuwa nimepelekwa na Zinduna, ambaye alisema kwamba kuna zawadi alikuwa ameniandalia kwenda kunipa mara huko. Na kabla hajanipa zawadi nilimuomba kitu na nikumwambia kwamba aniahidi kwamba ataweza kunitimizia. Na ndipo aliposema kwamba nakuahidi mfalme wangu. Kisha nikasema, je, utakuwa tayari kunirudisha duniani? Nini? Malkia aliuliza kwa kuungaka kweli kweli. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hapa ya tatu ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Mtunzi ni Sadala JA, mimi director Wen. Tucheke kupitia 0677 062 012. Lakini pia subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Ukiingia ndani ya SMX app basi simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Unaona bana Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya tatu, nitakujuza mengi. Hapana Faraja, kurudisha duniani kwa sasa sitoweza, kozi na kupenda muda mrefu tu na hisia zangu nimezitunza tu kwa ajili yako tu. Sasa natambua kwamba umekumbuka kwenu, ila tafadhali hebu ufanye kwanza moyo wangu ufurahie, kisha utakwenda huko kwenu duniani. Malkia Zinduna alisema nikimsikiliza kwa umakini, lakini bado maneno yake hayakutosha kabisa kushawishi moyo wangu. Hivyo nilizidi tu kuyafukua yaliyomo ndani kabisa ya uvungu wa moyo wake. Malkia, ujue hata kama nitakuoa bado chuki itajengeka tu baina yako wewe na wafuasi wako. Alafu isitoshe mimi binadamu na wewe ni jini, kweli itawezekana? Nilimuuliza swali la mitego tu Malkia Zinduna, nimsikie atalipokeje swala hilo. Kisha nikakaa makini kabisa kusikiliza jibu lake. Mimi ndo mwenye amri zote na majini wote wanafuata amri yangu, isipokuwa wale majini wa kabila tu la Haturu pekee ndio ambao hupinga kila jambo, na sio hili tu la mimi na wewe. Nitokea tu enza babu zetu, alisema Malkia. Haya, turudi kwenye mada Malkia. Je, nikubali kuoa na wewe utanikubalia kuishi kwenye maisha yangu ya duniani? Nilimuuliza tena hapo. Malkia Zinduna alikasirika na kuanza kuonesha ubaya wa sura yake baada ya sehemu ya uso wake kujigeuza na kutoa magamba, kisha akasema, duniani huendi katu. Nimehangaika sana kukuleta huku, wewe unipe faraja vipi tena ukienda duniani? Mimi nitaishije bila wewe? Malkia Zinduna aliongea kwa sauti kali kabisa iliyokuwa imejaa msisitizo ndani yake. Kitendo kile cha Malkia kubadilika kidogo sehemu ya uso wake kililainisha kabisa moyo wangu na kufanya upoe tu, yani ile hamu na cheche za kuomba kurudisha duniani ziliyeyuka ghafla tu, na hapo moyo ukaruhusu mawazo mawili matatu nje ya ile mada ya kuomba nirudishwe duniani. Hapa ni kwa mpole kabisa ise. Yaani nikileta ujinga hapa nitapotelea huko huko, na ile ndoto ya kurudi nyumbani itafia huko huko. Da. Nilijisemea huku nikiwa namtizama Malkia Zinduna akirudi katika hali yake ya mwanzo. Unajua Faraja, yaani moyo wangu hauna mipaka kwako. Yaani moyo wangu ni pande zito la nyama lililozungukwa na uhitaji wa faraja katika moyo wangu. Ya ndani kabisa ya moyo wangu upo mfereji wa neema ambao hutiririsha mapenzi tu juu ya pendo lako. Hisia zangu za dhati usizifanye kuwa mzigo kwa moyo wangu. Natambua kwamba wewe ni binadamu, lakini ni kuachia tu moyo uzungumze hilo, wakati moyo wangu ndio wenye mamlaka ya kuweza kuamua masuala yote ya usio mapenzi. Hadithi ya mapenzi niliandika toka enzi na sikuishi bila ya kukuchunga tu. Nilijua wazi kwamba endapo kama ningelikukosa basi moyo wangu ungelikuwa na donda kubwa sana, donda ambalo lingeachia kovu kubwa sana ndani yake. Faraja, tafadhali ishi na mimi kama vile mtu wa kawaida tu, na ifanye sasa kama hii ndo dunia yako ya kawaida tu. Upe amani moyo wangu Faraja. Usifanye moyo wangu kuendelea kumwaga chozi tu juu ya penzi lako. Malkia Zinduna aliongea neno huku akiwa anaongea kwa hisia kali kweli kweli. Nilimsikiliza kwa makini nikaona wazi kabisa Malkia Zinduna amependa, yani ile ladha ya kuendelea kuiwaza tu dunia taratibu kupitia maneno yale mazito ya Malkia nilijikuta ikinibadilika kabisa kichwani mwangu. Sasa nilikuwa nikiwaza nilichokuwa nikisema Malkia. Na kuahidi Malkia, sitawahi tena kuudhi kwa neno la dunia. Nilimueleza Malkia Zinduna, na muda huo huo Malkia alitoa ile zawadi yake iliyotufikisha kwenye bustani ile. Ilikuwa ni pete nzuri kabisa iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu. Hata sonara aliyekuwa amedesign pete ile alionekana kwamba ni fundi aliyebobea katika fani hiyo. Malkia alitoa huku akiwa anaitazama kwa kuizungusha zungusha tu katika vidole vyake viwili, yani kidole gumba na kidole cha shahada, na aliongea huku akisema, hii ni zawadi kwa mfalme, endapo utavaa pete hii haitaashiria kwamba ni mume tu, hapana. Yani pete hii Alistahili kuivaa mfalme pekee atakayechaguliwa na Malkia. Hivyo nadhihirisha upendo wangu wa dhati kabisa kwako. Naomba nikuvishe pete hii. Usije ukaivua, utauvua ufalme wako. Kumbuka kwamba kuvaa pete hii ni kitambulisho tosha kama mume, na pia kiutawala utatambulika kama mfalme, na wale wote wenye mipango ya kuweza kuzuia kuwa mfalme hawatoweza, kwani pete hii itazishinda chuki na fitina zao. Na kuhusia tena, usivue pete hii kwa gharama yoyote ile, alisema Malkia Zinduna, kisha akaniomba ninyoshe mkono. Nilinyosha mkono wa kulia na Malkia akachagua kidole kimoja cha ndoa na kunivisha pete ile. Nakupenda kweli, na penzi lako niko tayari hata maisha yangu kuyatoa sadaka kwa ajili yako, alisema Malkia Zinduna, kisha akanichuma mdomoni. Kitendo kile Suleha alikiona vizuri tu, lakini ilibidi ajikaze tu kwa kuwa yuko mbele ya malkia wake. Baada ya hapo tuliondoka bustanini tukiwa tumehakikisha kwamba tumesimika mnara wa penzi baina yetu, kwani maneno na matendo ya Malkia Zinduna yalitosha kabisa kunithibitishia ukweli wa moyo wake. Tuliporudi mjengoni, huku siku hiyo nikiwa natembea kifua mbele kabisa kutokana na ile dhamana au tuseme zawadi ya Malkia. Yaani pete ilinifanya nidunde nitembee kwa kujiamini kweli kweli na kuona mimi ndo mfalme kwenye ulimwengu ule. Ilikuwa ni siku katika ndoto zangu kuja kuishi kwenye maisha ya raha kiasi hiki nikiwa katika ulimwengu wa majini. Rehema zako Mwenyezi Mungu ndio zimeniweka hapa, na utukufu wako Mwenyezi Mungu ndio ambao umenifanya niishi vyema kabisa katika ulimwengu. Tazama kwamba ni muda mchache tu, lakini umenionyesha njia ya mafanikio. Yaani leo Malkia amenithibitishia wazi wazi kabisa kusudio lake la kuniita katika ulimwengu huu. Asante sana baba. Nilizungumza nafsi yangu wakati huo tukiwa tunakatiza katika njia kuisogelea chumba changu. Njia nzima tulipokuwa tunapita, kila mtumishi wa jengo lile aliponiona nikiwa nimevaa ile pete, kulingana na tamaduni zao walivyoelezwa, basi walionesha adabu mbele yangu kwa kuvinamisha vichwa vyao mpaka pale nilipokuwa nimewavuka. Moja kwa moja najitupa kitandani baada ya kuwa tumeshaingia ndani ya chumba, na kama unakumbuka vizuri, nikiingia ndani sitakiwi kutoka tena nje ya chumba kile bila ruhusa, na hivi nilivyokuwa nimepewa pete ya kifarume ndo kabisa hofu ikazidi kuwa kubwa juu yangu. Hivyo niliona kwamba nijiongeze tu mwenyewe kwa usalama wangu zaidi. Mheshimiwa, mimi natoka kidogo, kuna mahara naelekea, hivyo nitachelewa kurudi. Naomba leo ni kuache na Salhat akutunze hadi hapo nitakaporejea. Suleha aliongea kwa utiifu huku akiwa ameinamisha shingo yake na sasa kuonesha ile hali ya wivu kama mwanzo, ingawaje ilinishtua kidogo, ila sikutilia maanani sana. Nilihisi huenda Suleha amejitambua yeye ni nani na Malkia ni nani, hivyo na mimi nilimjibu, da sawa, ila nitakumisi sana, nitamisi sana kampani yako. Maana wewe ndo pekee ambaye niliyekuzoea. Wewe ndo ambaye unajua leo nile nini, unajua leo nivae nini, na mengine mengi tuko. Naona kwamba siku sijui itakuwa ni nusu siku na yani kama mwaka mzima vile kwangu. Nilisema huku nikiwa naangalia macho ya binti ya kijini. Heshima kwako mfalme wangu, aliongea huku jicho lake lote akitupia kwenye mkono niliokuwa nimevalia ile pete. Sawa, nimekuruhusu kwa moyo mmoja, enenda na kesho asubuhi tu nataka na chai yako, nilimwambia Suleha. Napokea na kutii amri yako mfalme wangu, alisema Suleha na kisha akaondoka. Ajabu, yani kirahisi rahisi hivi amekuwa mtiifu tu juu yangu. Yaweza kuwa ametambua thamani ya hii pete au ameona wazi kuwa mimi ndiye mfalme mtarajiwa nini. Kama sio hivyo, basi huenda kana jambo jingine tu nje haya. Nilijisemea huku nikiwa namtizama Suleha akiishilia nje ya mlango. Sasa nimeamua kufanya jambo. Zinduna, naona unataka kumteka Faraja wangu kiakili eh? Sasa ngoja nitahakikisha kwamba na kusambaratisha uhusiano wako na Faraja, na yeye Faraja ni wangu mimi. Ni maneno ya Suleha aliyokuwa akizungumza nafsini mwake alipokuwa anatoka ndani mule. Upande wa pili. Baada ya Suleha kutoka kule chumbani na kuhakikisha kwamba ameweka mambo sawa, alikuja upande wa wale majini waliokuwa wanaonyesha nia zao kuwa hawapo tayari kutawaliwa na binadamu. Hivyo alivyofika alipokelewa vizuri kabisa na kikao cha dharura kikatangazwa na majini wote walifika kwa muda uliokuwa unatakiwa. Nafikiri wote mnanitambua mimi ni nani. Hakuna haja ya kuanza kuulizana maswali mengi hapa, ila tujadili jambo kubwa lililonileta hapa. Suleha alianza kuongea na wale majini wenzake walikaa kimya tu kwa utulivu, utulivu hali ya juu kabisa kusikiliza huo ujumbe aliokuwa amekuja nao. Akaendelea kusema, Nyinyi najua mnampinga sana Malkia Zinduna, si ndio? Aliuliza na wote wakatikisa vichwa vyao, kisha akaendelea tena. Asaliwa asubuhi Malkia Zinduna amemvisha pete ya kifarume Faraja. Wote walishtuka kweli kweli. Unasema kweli? Mmoja akauliza kwa mshtuko kweli kweli. Dhahiri, mimi ni kijakazi wa Faraja. Niliona kwa macho yangu mawili. Suleha alijibu na kuwafanya wale majini viti vyo vya moto, kwani waliona tayari wameshachapwa bao la kisigino. Ila Suleha aliwatuliza mawenge na kusema, kwa kuwa mimi namhitaji Faraja, sitaki aolewe na Malkia. Nimekuja kwenu kuweka deal. Alisema Suleha, na wale majini wakakaa kwa umakini sana na kutega sikio kusikia deal hilo. Nataka tumue Malkia, alisema Suleha, na kuwashangaza wale majini wote. Walishtuka na kila mmoja akamtizama sana Suleha, hawakuamini kabisa kile alichokuwa anakisema. Sasa hii ndo njia nzuri kabisa ya kunifanya niwe na furaha, aliongeza neno. Lakini yule jini mwenye maono ya mbali akasema, hapana, hiyo sio njia nzuri kabisa. Siku chache zilizopita hapa tuliwahi kuzungumzia hilo swala, na mwafaka wetu ilikuwa ni kumpinga tu Malkia kisiasa ili yule binadamu asitawazwe kuwa mfalme. Hivyo basi rai yangu, alianza kuzungumza na wote wakatega masikio vizuri kabisa kusikia hiyo rai. Kwa vile wewe ni kijakazi wa yule binadamu na umesema kwamba umevishwa pete, sasa ili tumshinde Malkia Zinduna na wewe umpate hiyo faraja yako ya kubidi uilete pete ya kifarume. Na ukishaileta pete hiyo ataivaa kijana wetu hapo, na hapo Malkia hataweza kabisa kuwa na nguvu ya kuweza kumtangaza Faraja kuwa mfalme, kwa kuwa Faraja hatakuwa na pete ya kifarume. Na si ndio ambao utatumia nafasi hiyo kuweza kumng'oa madarakani. Na tukishamng'oa, wewe ndio utakaye kuwa malkia wetu na kijana wetu atakuwa mfalme. Hapo unaonaje? Jini ule mwenye maono alisema. Walikubali, maana ushauri aliyowapa ulikuwa ni mzuri. Waliona una faida kubwa sana iwapo utafanikiwa. Suleha alikaa kimya kiasi kisha akatoa jibu lake. Sawa, kwa vile hili ni dili, basi mimi nitahakikisha kwamba naleta hiyo pete. Ila naombeni mnipe dawa au sumu ya kuweza kumua Faraja taratibu, alisema. Tamaa ya kiti cha umalikia tayari ilishaanza kumwingia Suleha kwa maneno ya yule mshauri. Akaanza kupoteza ile mandhari ya mapenzi aliyoanza kuitengeneza kwa Faraja. Kwanza yule ni binadamu tu, hawezi kutawala kiasi sisi. Mmoja kati yao tena akaongeza neno. Maneno yote yale yalizidi kumshawishi na kuipandikiza chuki ili Suleha asimuone wa maana kabisa. Alitoka jini mkubwa ambaye ndio alikuwa ni mwenyekiti wa kikao na ndio mzazi wa yule jini aliyetajwa kuwa mfalme. Akaingia kwenye chumba kimoja na baada ya dakika kadhaa alitoka na kichupa kidogo cheusi na kumkabidhi Suleha, kisha akakitolea maelekezo mafupi. Yaani itamaliza kwa muda mfupi sana. Hakikisha kwamba kesho asubuhi unaitia katika chakula chake, mimina tu kifuniko kimoja tu, na mchana wake fanya hivyo hivyo. Hakika hana muda mwingi wa kuweza kuisha, takufa, alisema Suleha. Alipokea kichupa kile na kukificha ili kesho asubuhi afanye hiyo kazi. Basi bwana, asubuhi ilifika na kutokea jana kuwepo. Hivyo siku hiyo nilipoamka tu nikakuta chai ilikuwa imeandaliwa na Salhat. Sikutaka kabisa kuinywa mpaka chai aliyokuwa ameandaa Suleha, maana yani ndo mtu ambaye nilikuwa nimemzoea mimi. Haikupita muda naye Suleha alikuja na kisinia chake kilichobeba chai pamoja na kikombe kile kile nilichokuwa napenda kukitumia kila siku. Alijua kabisa kwamba njia hiyo nisingeweza kungamuka kwenye mtego wake. Alikuja kitabasamu sana na alipofika alisema, najua nimekutesa mfalme wangu, nisamehe bure. Suleha alisema huku akimiminia chai na kunikabidhi mkononi. Salhat alibaki kwa kutuangalia tu. Kunywa mfalme kwa amani kabisa. Suleha, nipo hapa kwa ajili yako, alisema huku akinitazama kwa jicho mlegeo kweli kweli. Hapana, nitakuwa sijatenda haki kulifanya hili. Kwa nini Faraja? Kwani Faraja ana hatia gani? Nimuue kanikosea nini? Wakati kijana wa watu hana makuu. Kama ni vita ni yangu mimi na Zinduna, na sio kumshirikisha mtu asiyekuwa na hatia. Yatakuwa ni matumizi mabaya ya akili. Kama hichi kitu cha Malkia na hesabu kwamba nimekipoteza sasa, ni mwage damu ya mtu asiyekuwa na hatia, hii ina maana gani sasa? Nitafurahia hata hicho kitu chenyewe? Ni maswali kibao yaliyokuwa yanarandaranda kichwani mwa binti Suleha huku akiwa anakitizama kikombe nilichokuwa nimekibebea chai tayari ukipeleka kinywani. Lakini binti huyo kwa kuwa tayari alikuwa moyo wake umeshaamua haki, aliona sio vyema kabisa mwe kiumbe asiyekuwa na hatia. Kwa tamaa tu za kuwa malkia, aliona sio vyema kabisa kulitenda hilo. Nilibaki nikimtizama tu Suleha akiangalia kikombe, na muda huo huo tu ndo nilikuwa nazidi kufungua kinywa changu nivute taratibu kimina hicho. Lakini ghafla tu Suleha alisukuma pembeni kikombe hicho, kisha akalisukuma na lile sinia alilokuwa amelibebea ile chai. Nilistaajabu kuona tukio hilo Suleha alilokuwa amelifanya mbele yangu.
Nilimwangalia kwa jicho kali kisha nikamuuliza, umefanya nini sasa Suleha? Nilimuuliza kwa ukali huku nikiwa namtizama kama simba, lakini hakunijibu. Alibaki kimya tu na huku anaangalia chini. Wewe Suleha, sina kuuliza ndo nini hiki? Nilimuuliza tena kwa ukali kweli kweli, na muda huo huo Salihat alianza kuokota vipande vya glasi vilivyokuwa vimepasuka na kutapakaa ovyo ovyo mle ndani. Nisamee mfalme wangu, Suleha alisema huku macho yakiwa na malengelenge madogo ya machozi yaliyokuwa tayari kuanguka kufuatia Suleha kuigundua haki ya kuwa angeua kiumbe asiyekuwa na hatia. Hata hivyo moyo wake ulikuwa unapata shida sana kuweza kuhimili maumivu yaliyokuwa ndani kabisa ya moyo wake. Sawa Suleha, unaweza kusema bahati mbaya au ni nzuri tu, lakini mpaka sasa sijapata tafsiri nzuri ya tukio hilo lilifanya. Bado niliendelea kusimamia pale pale nijue chanzo ni nini hadi akisukume kikombe cha chai pembeni. Kabla hajatolea maelezo kitendo alichokuwa amekifanya, ilisikika sauti ya kengele. Sauti hiyo ilikuwa sio ya kengele zile za mlangoni, hapana. Sauti ile ilikuwa ni ya taarifa, yani kila usikiapo mlio wa kengele hiyo basi ya kubidi kama una kazi uache uende kwenye chumba cha mkutano, uenda ukawa na habari mpya. Sawa Suleha, hiyo bahati mbaya imetokea tu, usilie sawa eh? Siwezi kufanya chochote kile sawa eh? Nilimueleza Suleha kwa upole kabisa, naye aliitikia kwa kutingisha kichwa chake, kisha nikatoka na Salihat. Nilitoka chumbani huku maswali mengi kabisa yakiwa yamegandana kichwani mwangu kuhusu tukio zima alilokuwa amelifanya Suleha. Kila nilipokuwa nawaza hivi akili haikubaliana nalo kabisa, na kaguzia hivi, lakini pia hivyo hivyo nikajikuta nawaza tu na kuwazua, lakini kila swali nililokuwa najiuliza lilikuwa linakosekana jibu katika akili yangu. Yaani Suleha anazidi kunichanganya kabisa yani. Yaani kila siku anakuja na mambo mapya kabisa. Sasa hivi sio kama mwanzo, sio kama alikuwa amechangamka mwenye sura inayovutia kwa tabasamu. Nasema amebadilika sana. Sijui chanzo ilikuwa ni nini. Hebu ngoja jioni ya leo nitamuuliza vizuri. Nilijisemea na kuongeza mwendo nikiwa na Salihati pamoja na walinzi kadhaa, na nyuma yetu Suleha alikuwa akija taratibu kabisa huku akiwa anajifuta machozi. Tulifika mjengoni na kila mtu alichukua nafasi yake na uketi tayari kusubiria kikao kianze, na bahati nzuri mtu aliyekuwa anamsubiria alifika. Alikuwa ni Malkia Zinduna. Malkia Zinduna alipanda na kukaa kwenye kiti chake huku safari hii akiwa amevalia gauni lake refu kabisa lilokuwa na buruza, gauni lenye rangi nzuri kabisa ya kuvutia. Kichwani mwake akiwa amevishwa taji la kimalikia. Lipsi zake na macho yake viliendelea kuonesha uzuri wa Malkia Zinduna. Aliketi na kulitizama huku macho yake sana sana yakielekea pale nilipokuwa nimekaa mimi. Watumishi wake wakiwa na vipepeo pembeni walizidi kumpepea taratibu kabisa Malkia Zinduna. Na ndipo msemaji mwenye dhamana hiyo alisimama mbele akiwa na karatasi mkononi mwake. Yule mzungumzaji akaanza kwa kusema, ni taarifa mpya na ngeni kabisa masikioni mwenu, itawashangaza sana na wengine itawauma pia. Iko hivi, uongozi mzima wa ufalme kuanzia kwa mtukufu Malkia umekana kujadili swala zima la nani atakayestahili kukalia kiti cha kifalme. Kupitia viongozi wakubwa wa nchi hii walikana kujadili na kupata maamuzi yaliyokuwa sahihi kabisa, na Malkia amekata shauri juu ya hili. Hivyo basi aliyechaguliwa na kuridhiwa kabisa na viongozi wetu ni Faraja Ibuni Wahib. Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku rasmi kwa ajili ya kuwatawaza na kuwapisha pamoja na kuwafungisha ndoa kabisa. Alimaliza yule mzungumzaji, na jopo la majini wengi waliokuwa wanampenda Malkia Zinduna waliamka kidedea na kuanza kupiga kelele, na wengine mbinja kabisa. Yani kila jini aliweza kufanya lake alifanya, ikiwa ni sehemu tu ya kuweza kusherekea. Malkia Zinduna akasimama na kunyosha mkono wake juu. Kila mmoja alipouona alielewa maana yake, hivyo wote walikaa chini na kurudi kwenye utulivu ule ule waliokuwa nao mwanzo. Kisha Malkia akasema, nje ya hayo nimegundua kwamba kuna ubadhirifu mkubwa sana wa matumizi ya rasilimali nchi kwenye serikali. Fedha zinazotoka bila kazi maalum, upotevu wa mali nyingi. Hivyo kama kiongozi aliyepita hakuweka mpango mzuri wa kudhibiti mali, alikuwa na udhaifu mkubwa juu ya hili. Hivyo kupitia madhaifu yake tunarekebisha na kuziba nyufa zote, tuwe ni taifa kubwa lenye nguvu na lenye kujitegemea kiuchumi, alisema Malkia Zinduna, kisha akakaa na kumwacha yule msemaji aendelee. Kama alivyosema mtukufu Malkia, kwa wale wote wenye wadhifa tumeamua kuvitengua vyeo vyao na nafasi zao pia. Waziri wa fedha, Chifu General, waziri wa dhamana na hifadhi ya nchi, wote hawa wamefutwa kazi.
Wote waliotajwa walitakiwa kuviachia viti vyao. Kwa hasira sana ya kuachishwa kazi, majini wale walisimama bila hata kusubiri kikao kumalizika. Na ndipo watizama vizuri walikuwa ni wale wale ambao walikuwa wanapinga siku zote. Liliniingia wazo kichwani na kuhisi huenda Malkia Zinduna amefanya hivyo ili kupunguza nguvu yao, ili wasije kumharibia huko mbele tulikokuwa tunakwenda. Kweli Malkia ni mwelewa sana na anajua sana kuzisoma sana akili za watu. Nijisemea na kutingisha kichwa tu nikiamini kwamba safari yangu ya kuwa mfalme itakuwa ni rahisi sana, kwa kuwa wale wapinzani wameanza kupunguzwa makali. Na pia leo tamtangaza jini mama wa watumishi wote wa kike katika jumba hili. Yule msemaji akaendelea. Hapo majini wote walikaa vizuri kabisa kusikiliza na kuona nani aliyeteuliwa katika sekta hiyo. Suleha binti Ashirafa ndo aliyeteuliwa kuwa kiongozi mama wa watumishi wote wa kike humu ndani. Hii itamsaidia Malkia kumpunguzia uzito na wingi pia wa majukumu. Alihitimisha na kuikunja karatasi yake. Shangwe zikapigwa, kila jini akifurahia mabadiliko yale. Hata Suleha mwenyewe hakuamini wala hakutarajia siku moja Malkia anaweza kumtoa katika utumishi na kumpandisha cheo kuwa Malkia mama watumishi wote wa kike kwenye jengo hilo. Alisherehekea kwa furaha kubwa kweli kweli hadi machozi yakawa yanamdondoka binti yule. Nahisi Malkia amefanya ili kuniweka mbali na Suleha. Itakuwa kuna kitu alichogundua tu kwamba kinaendelea kati yetu, licha ya kuwa kitu hicho ni siri yake. Sio bure hapa, sio bure kumpa iko cheo Suleha. Nilijisemea tu mwenyewe kimoyomoyo huku nikiwa namtizama Suleha akiwa na furahia kweli kweli. Laiti kama angejua kwamba ni njia ya kutenganisha, sidhani kama angeendelea kurukaruka kiasi hicho. Niliendelea kujisemea mwenyewe kimoyomoyo. Baadaye, baada ya kile kikao kuisha, tulikutana na Suleha, naye Suleha aliniomba tukazunguke zunguke tu. Sikumkatalia. Tulienda na walinzi wanne tu, jambo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwetu. Na Malkia Zinduna angesikia ingeleta baraa. Hatukujali sana kwa kuwa siku hiyo niliona kwamba ni siku nzuri kabisa ya kumwaga Suleha. Ilinibidi niambatane naye. Tulizunguka sana maeneo ya nje ya jengo la kifalme hadi jioni ilipokuwa imeanza, tukajilizisha kwa kiza kuanza kuondoa mwanga hafifu wa ulimwengu ule. Niliona sehemu nyingi sana ambazo mwanzo sikuzitembelea kwa kuwa Suleha alikuwepo yupo kwa ajili yangu. Niliyajua mengi sana. Basi baada ya mizunguko yote tulirudi mjengoni, na tulipofika nje ya chumba changu tulikuta wimbi kubwa la walinzi waliokuwa wamezunguka chumba changu, na nilipowatizama vizuri walikuwa ni walinzi wa Malkia Zinduna. Nilishtuka sana kuona jeshi la walinzi wapatao 20 wakiwa wamezengea zengea tu kwenye chumba changu. Hasa kilichonipa homa ni juu ya Suleha, iwapo Malkia akiwa yuko ndani atamfanya nini ikiwa Malkia alishamuonya sana na kumtatalisha kwamba asinitoe nje. Suleha, si walinzi wa Malkia hawa? Nilimuuliza Suleha huku jicho lote likiwa liko makini sana kuutizama mlango wa chumba changu muda huo ikiwa uko wazi tu. Ndio mwenyewe Faraja. Na Suleha alijibu huku macho yake yote yakinitizama. Walinzi wale waliokuwa wamesimama kama gogo watingisiki wala hawageuzi shingo zao. Da, sasa huku wamejia nini huko? Aliuliza tena. Itakuwa Malkia yupo ndani, kwa maana wakati tunatoka hapa niliacha mlango ukiwa umeufunga sasa, na nje walikuwepo walinzi wanne pekee. Suleha alijibu. Jicho la hofu lilizidi kutizama tu mlango huo, na wakati huo tulikuwa tumebakiza sentimita chache tu kuona kwa ndani. Ni kweli, ndio yeye pale, unaona amekaa kwenye kiti cha kubembea. Suleha alisema baada ya kupiga jicho kwa ndani na kumuona Malkia akiwa amekaa tu kwenye kiti na nesa nesa, alikuwa ametugeuzia mgongo tu. Tunamwambiaje sasa? Aliuliza Suleha. Nitamwambia kwamba niomba unitoe picnic. Nilisema nikimpa mpango wa kumwepusha na adhabu atakayokuwa anaipata kutoka kwa Malkia kufuatia jambo la yeye kukaidi amri ya Malkia wake. Picnic ndo nini? Aliuliza. Bwana, ni kujitetea tu, mimi mwenyewe najua basi. Hata sijui hiyo picnic yenyewe ikoje. Niliongea kisha tukacheka kwa pamoja. Tuliingia ndani kwa kujikaza na kumkuta Malkia Zinduna akiwa ananesanesa tu kwenye kiti kilichokuwa chenye na spring. Na kusalimu kwa utukufu wako Malkia wangu. Nilitoa salamu nzuri tu ili kidogo impunguze makali ya hasira, kwa maana hata bila kuambiwa ule mkao aliokuwa amekaa tu kwenye kile kiti ulionyesha dhahiri kwamba amechukia. Na kuitikia, mfalme wangu. Alijibu kimapozi kabisa huku akisimama na kugeuka taratibu kabisa kama hataki. Sikutegemea, kwani kile nilichokuwa nakiwaza hakikuwa kile, kilienda tofauti kabisa yani. Ulikuwa umeenda wapi muda wote huo mfalme wangu? Hujui kama ulikuwa unanitia hofu na moyo wangu haukuwa na amani kabisa muda wote huo?
Malkia aliongea huku macho yake akiwa amemtupia Suleha. Sikujua kama leo utanitembelea malkia wangu. Nje ya hilo pia nilimwomba Suleha tutoke picnic. Nilitumia ule ule uongo ambao tulikuwa tumeutunga dakika chache zilizopita. Picnic ndo nini? Aliuliza Malkia. Kama unavyojua muongo huwaga hakosi sababu. Yaani pale pale maana ya picnic ikanijia akilini mwangu. Hivyo tena nikatumia uongo. Yaani ni safari ya kuzunguka ndani ya jengo hili bila mlinzi ndio tunaita picnic. Kwa duniani ukizunguka zunguka tu ndo mnaita picnic? Aliuliza Malkia. Ndio. Nami nilimjibu. Ah, sawa. Alisema kisha akaendelea kumtizama kwa jicho baya kweli kweli Suleha. Alafu wewe si umechaguliwa kuwa mama wa majini wote wa kike au? Aliuliza Malkia, na safari hakutumia ile sauti ya mwanzo, alitumia sauti ya ukali kabisa. Ndio Malkia. Suleha alijibu kwa kujitetea hadi maneno yakawa yanatoka kwa kwama. Hebu nenda kwenye makazi yako na nisije nikakuona unazengazia kwenye hiki chumba tena. Na kuanzia sasa nitaleta mtumishi mwingine kabisa atakayeshughulika na kila kitu cha mfalme. Salihat na Anats nitawahamisha vitengo na wawe na vyeo. Aliongea Malkia Zinua taratibu kabisa. Nilianza kuisoma akili ya Malkia. Hapo nikabaini kabisa kwamba kuna jambo liko nyuma ya pazia ambalo Malkia alikuwa analificha. Napokea na kutii amri yako mtukufu Malkia. Suleha aliongea kwa heshima na taazima kabisa kama ilivyo kawaida yake na kuinamisha kichwa na kisha akarudi nyuma hatua kadhaa ili ageuke aondoke. Lakini kabla hajaondoka, Malkia alimsogelea na kumpa neno moja akisema, farasi ni mmoja, hawezi kuendesha madereva wawili hata siku moja. Aliongea hivyo licha ya kuwa alitumia sauti ya chini, lakini sikio langu lilikuwa liko madhubuti kabisa, hivyo linasa hilo swala. Sawa, hilo nilijua vizuri kabisa, ila usiendelee kujifanya mwema mbele yake huku sura ya chui ukificha ndani yako, alisema Suleha. Ni miaka imepita, haitadhuru chochote kile hata kama ukisema. Malkia naye aliongea, na muda wote walikuwa wanaongea kwa sauti ya chini sana mpaka mengi waliokuwa wanazungumza sikuweza kuyanasa kabisa. Sawa, ila hakuna siri malkia wangu. Siku atakao kugundua ukweli, sijui kama mtaendelea kupendana. Suleha naye alimjibu Malkia huku akimtazama jicho kwa jicho. Huu ni ulimwengu wangu na amri zote ni zangu, hata kama akigundua atakuwa ameshachelewa. Malkia alisema, kisha akawaita walinzi wake na kusema, msindikize Suleha hadi kwenye chumba chake, aliwaamuru wale walinzi. Tunapokea na kutii amri yako mtukufu Malkia, walisema pamoja, kisha wakapiga vifua vyao kwa mkono wa kulia na baadaye wakaondoka naye Suleha. Licha ya kuwa sikuweza kuyasikia mazungumzo yao pale walipokuwa wanazungumza, ila nilihisi tu kwenye ile minong'ono kuna kitu cha siri kilikuwa kinaendelea baina ya Suleha na Malkia. Kuna jambo hapa katikati, kwa nini wanakuwa wananong'onezana zaidi ya dakika mbili hapa bila kuongea kwa sauti? Kuna kitu kinachoendelea hapa, sio bure. Nilijisemea kimoyomoyo, kisha nikageuka na kumtizama binti Suleha akitolewa ndani ya chumba changu. Nilitingisha tu kichwa, kwani niligundua kwamba hiyo ilikuwa ni njia mojawapo aliyokuwa anaitumia Malkia kuniweka mbali naye. Hiyo siku tena iliisha, na siku sasa ilibaki ni moja tu tukamilishe ile ahadi yetu. Asubuhi sana niliamka na kukuta watumishi wapya kabisa. Watumishi wale walikuwa wamevalia magauni, vigauni vyao vifupi tu vya rangi nyeupe, huku kichwani wakiwa wamefunika kwa kofia za rangi hiyo hiyo, na mikono yao walikuwa wamevalia gloves. Walileta chai kama walivyokuwa wameambiwa na mtukufu Malkia, na kila siku asubuhi sana ilikuwa inatakiwa nioshe kwa maji ya uvuguvugu na kuhakikisha kwamba chumba changu kila mara wanakipuliza marashi sambamba na kufukiza ubani. Hayote nilipenda kumwona akiyatenda Suleha. Hivyo nilipokuwa naona wale wengine, moyo wangu ulikuwa ukikunjamana kwa hasira kweli kweli. Mmoja kati yao alileta chai kwa adabu na utiifu mkubwa sana. Alinisalimia kwa magoti kudhihirisha kwamba yeye ni bora kuliko wote waliotangulia. Maamkizi mema, mtukufu mfalme, alisalimia. Na kwako pia. Hiyo ndio ilikuwa ni salamu ya watu wote waliokuwa ndani ya jengo hilo. Neno shikamoo kwao sikuwahi kulisikia kabisa. Chai ipo tayari mfalme wangu, alisema. Sinywi na uondoke hapa, nilisema, kisha nikageukia upande wa pili na kumtegea mgongo. Alikaa kimya kidogo kisha akatoa sauti ya upole sana. Mfalme, chai itapoa. We, hebu niache basi. We vipi? Kama ni chai si uje tu hata wewe. Si nishakwambia kwamba mimi sinywi? Bado unang'ania tu hapo. Unang'ania nini sasa? Nimeshakwambia chai yako mimi sinywi. Niliongea kwa msisitizo ili binti huyo atoke, lakini nilipogeuka na kumtizama alikuwa bado yupo na sinia lake akamilishika tena akiwa amepiga magoti mbele yangu. Da, wewe binti nganizi aise. Si uondoke jamani, ebo.
Licha ya kuongea kwa sauti ya juu sana, hata wale waliokuwa wamepamba wanapamba pamba walisimama, lakini jini huyo alionyesha utiifu wa namna yake. Sawa mfalme, usipokunywa sasa hivi hata baadaye mimi nitaendelea tu kuhakikisha kwamba haipoi, alisema jini yule, kisha akasimama na kuitenga mezani. Baadaye Malikia alikuja kunitembelea na kuwakuta wale majini wakiwa wameinamisha vichwa vyao tu, huku mule ndani nikiwa nimevuruga vuruga ovyo sana. Nyie, kuna nini kinachoendelea humo? Malikia aliuliza, lakini wote walikaa kimya. Sinauliza nyie, mmekuwa mabubu eti? Aliuliza tena. Amekataa kunywa chai Malikia, na haya yote unayaona ametenda mwenyewe hapa. Mmoja kati ya wale wanne alijitoa kimasomaso na kuongea mbele ya Malikia. Shenzi, yani mtu mnashindwa kumshawishi awaelewe. Aliandaa chai ni nani? Malikia aliwauliza wote wakiukana na kunyamaza kimya kabisa. Hakujitokeza aliyekuwa ameandaa chai, lakini yule mwingine aliyeleta chai muda ule alijitokeza na kuwakingia kifua wenzake. Malikia, ni mimi. Hapana Malikia, ni mimi. Hapana Malikia. Wote hao hawahusiki, mimi ndo ambaye niliyoiandaa hiyo chai. Hamna, acheni uongo, mimi ndo ambaye nilipika hiyo chai. Wote wakajitokeza. Aha, nyi wajanja sio? Malikia alisema, kisha akatoa sauti kumwita mlinzi mmoja kati ya wale aliokuwa nao, na muda huo huo mlinzi akawa anaingia ndani. Hebu peleka wa Goligota wakapate bakora 10 10 kila mmoja. Waona kwamba wameshindwa kufanya kazi hapa, alisema Malikia. Kweli nilijisikia vibaya sana kuona wale mabinti wakichukuliwa na kupelekwa kupata adhabu wakati mimi ndio chanzo. Yaani moyo ulinisuta na hapo nikasimama. Hapana, makosa yote ni yangu. Nilisimama kidete kuwatetea wale mabinti wasiokuwa na hatia. Waachie, mimi ndo nilikaidi, sio wao. Waachie, hawana makosa kabisa hao. Nilaumu mimi. Nilisema huku nikiwa namtazama Malikia. Sawa, waachie, alimwamuru yule mlinzi na akawaachia. Sawa, yote yameisha. Hebu jiandae tutoke kidogo twende matembezi Alisema Malikia, nami nikakubali, kisha wale mabinti wakarudi kuniandaa. Baada ya maandalizi ya nusu saa nilikuwa safi kabisa, nimependeza, huku harufu ya marashi zikiwa zimenyunyizwa nguo zangu zote. Tukiwa na walinzi sita na Malikia tu siku hiyo tulishuka floor ya chini kabisa, ambayo siku chache hapo nyuma niliwasikia walinzi wakisema kwamba panaitwa Underworld. Nilifurahi kwa kuwa Malikia alinipa nafasi ya kuzungukia jengo hilo. Tulizunguka sana kwenye floor hiyo ambako kulikuwa na joto kali kweli kweli. Tukifika sehemu moja ambako kulikuwa na mafundi sonala waliokuwa wanachonga vitu vya kifarume kwa dhahabu iliyokuwa imeyeyushwa, na wengi walikuwa wakifanya kazi ya kuzingarisha tu. Tulikuwa tumesimama kwa nje kidogo tukiangalia kupitia dirisha kubwa ambalo lilikuwa limezunguka karakana hiyo. Katika tupia tupia jicho sehemu ambayo ilikuwa inang'alisha vile vitu vilivyokuwa vimetengenezwa, nilishtuka baada ya kuona kuna mwanamke anayefanana kabisa na mama yangu aliyepoteza maisha miaka kadhaa iliyopita. Mama! Nilijikuta nikiropoka tu, na muda huo baada ya Malikia kuligundua hilo alisema, tuondoke hapa. Alisema huku akinivuta mkono nitoke pale. Swali ni je, mama amefikaje huku wakati mnajua kama mama alishafariki? Na kama ni yeye, mambo yatakuwaje hapa? Na kwa nini Malikia aniambie kwamba tuondoke baada ya mimi kumgundua mama? Basi hayo tutaendelea kusimulia katika sehemu ijayo. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu ya Simulizi Zinduna. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4, kuweza kujua nini kiliendelea na mwisho wa yote ulikuwa ni nini. Mpaka sehemu ijayo, chao.